Wakati kwa upande wa klabu ya Yanga wakiwa wanajisikia baridi mpaka sasa hivi wakiwa wanaongoza, sasa hii leo ni zamu kwa upande wa klabu ya Simba kuweza kuthibitisha ubora wao na kuwaondoa klabu ya Yanga kwenye uongozi ambao walionao. Kwa hiyo wanachohitaji kwa upande wa klabu ya Simba ni kupata ushindi mbele ya klabu ya Azam. Wanapateje ushindi? Ni kuweza kupanga kikosi chenye ubora kama ambavyo kocha Juma Mgunda amekipangilia namna hii. Kwa hiyo moja kwa moja ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri, hasa pia kutokana na aina ya timu ambazo zinakwenda kukutana. Ni Azam dhidi ya Simba, Azam wakiwa wanaotumia dimba la Benjamin Mkapa kama uwanja wa nyumbani. Lakini pia kwa upande wa kocha Juma Mgunda, kwa kuwa anahitaji ushindi, amefanya mabadiliko machache kwenye aina ya kikosi ambacho amekuja nacho kwenye mchezo huu, ni tofauti na kile ambacho kilianza kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Hii ni dabi nyingine, dabi ya Mzizima. Kwa upande wa kocha Juma Mgunda amekuja na mfumo wa 4-2-3-1. Kutokana na idadi ya wachezaji ambao wamekuja nao ni tofauti. Kwa nini nakwambia hivyo? Hebu tuende tuangazie kikosi ambacho kinatazamwa kwenda kuanza kwenye mchezo dhidi ya Azam. Golini Aishi Manula, tunafahamu pia golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, ni golikipa ambaye amekaa ndani ya klabu hiyo ya Simba kwenye zaidi ya miaka 5 na ameweza kuonyesha uwezo ambao hakuna golikipa ambaye kwa miaka hivi karibuni ameweza kuonyesha uwezo wa Aishi Manula. Kila msimu anakuwa ni yule yule, hakuna siku ambayo utasikia kwamba kiwango chake kimeporomoka, na ndiyo maana mara zote tumekuwa tukimuona kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia Shomari Kapombe, baada ya majeraha ambayo alikuwa nayo kwa siku za hivi karibuni, lakini pia amerejea. Lakini wakati ambao amerejea tayari Israel Patrick Mwenda naye amerudi kule kule ambako alikuwa Shomari Kapombe. Ya maana kwamba wamebadilishana tu, Shomari amekuja lakini Isra amepatwa na majeraha. Ya maana kwamba Juma Mgunda hana chaguo, moja kwa moja Shomari Kapombe beki ya pembeni kulia. Tunafahamu ni beki mwenye ubora, lakini kikubwa ambacho kitatazamwa ni je, ule ubora ambao alionao ndio ambao atauonyesha kwenye mchezo? Hicho ndicho kitu ambacho kinasubiriwa. Lakini pia kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Mohamed Hussein tunafahamu pia ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Maana kwamba moja kwa moja atakuwepo kwenye eneo hilo. Wakati huo pia mabeki wa katikati atakuwepo Joash Onyango. Joash Onyango tunafahamu ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba, hasa pia baada ya ujio wa Juma Mgunda. Akaona we Motara, hebu subiri, Joash Onyango njoo kwenye namba ambayo mara zote umekuwa ukizoea, na hicho ndicho ambacho anaendelea kuonyesha ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia beki wa ambaye atasaidiana na Joash Onyango ni yule yule na si mwingine ni Henoki Inonga. Henoki Inonga tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Simba, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Lakini pia kwenye eneo la viungo wa katikati kama kawaida wako viungo wawili ambao watakuwa wanakaba lakini pia na kuchezesha kiujumla. Jonas Gerard Mkude anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa kocha Juma Mgunda. Tunafahamu Jonas Mkude alipata nafasi kwenye mchezo wa dabi, hasa pia kwa upande wa Kanut baada ya kupatwa na homa na baadaye wakasema kwamba hataweza kucheza. Baadaye tukaona Jonas Mkude ameingia kwenye kikosi, na hivyo hivyo pia Juma Mgunda ameona sasa aendelee kumwamini kwenye eneo hilo, huenda pia kuna kitu atapata. Mzamiru Yasin kama kawaida, Mzamiru Yasin msimu huu tunaweza kusema kwamba amezaliwa upya, hasa pia kutokana na namna ambavyo anacheza, anakaba lakini pia anapeleka mipira mbele. Moja kwa moja ndiye mchezaji ambaye anaonekana ni nuru kwenye eneo la kiungo, kwenye eneo la kukaba pamoja na kuchezesha. Wakati huo pia Clatous Chota Chama kama kawaida kwenye eneo ambalo tumemzoea. Clatous Chota Chama kiungo mshambuliaji kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Azam. Tunafahamu pia ni moja mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho. Hivyo kwa upande wa kocha Juma Mgunda inakuwa ni ngumu kuweza kumtoa mchezaji huyo. Lakini pia winga ya kulia atakuwa Moses Phiri, hasa pia kutokana na aina ya mabadiliko ambayo kocha Juma Mgunda amekuja nayo. Moses Phiri tunafahamu pia ni mchezaji ambaye amekuwa na uwezo mzuri wa kucheza namba 10, namba 9, lakini pia winga zote mbili. Ya maana kwamba kwa upande wa Kocha Juma Mgunda anaendelea kunufaika na kitu cha namna hiyo, ya maana kwamba Moses Phiri atakuwa akitokea winga ya kulia, wakati huo pia kushoto atakuwa Agustino Okrah. Licha ya mchezo uliopita alionyesha kwamba alikuwa ni mnyimi wa pasi, alikuwa anataka kufunga yeye mwenyewe, lakini pia kuna mambo ambayo tayari ameshaambiwa na kocha Juma Mgunda kwamba haya ndiyo mambo ambayo unatakiwa kuyafanya. Hivyo Agustino Okrah atakuwa akitokea kushoto. Wakati huo pia mshambuliaji wa mwisho ni Habibu Kiombo. Habibu Kiombo tunafahamu ni mmoja mshambuliaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Kwa upande wa kocha Juma Mgunda ameona pia iwe vyema Habibu Kiombo aweze kuanza moja kwa moja kwenye kikosi hicho ambacho pia anaamini kwamba atakwenda kupata ushindi mbele ya Azam FC. Kwa upande wako, kwa kikosi hicho, unadhani Simba wataondoka na ushindi mbele ya Azam au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako nami nitayapitia. Naitwa Chicharito, asante.